الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka sala na salamu zimwendee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wale wote ambao watakaokuwa ni wenye kufuata mwongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Ikiwa ni mwendelezo wa darasa yetu ya miatu hadith, katika hadithi ambazo zinaanza na kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Leo biidhnillahi taala tutaendelea na hadithi ya sita. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi muttafaqun alayhi. Hadithi ya sita. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema, man qama ramadana, yoyote ataisimama kisimamo cha Ramadhani. Man qama ramadhana, yoyote ataisimama kisimamo ndani ya mwezi wa Ramadhan, imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama ramadhana, yoyote ambaye ataisimama kisimamo cha Ramadhani imanan, hali ya kuwa mja huyo ana imani iliyokuwa ya kweli kweli. Na maneno haya imanan wa ihtisaban, kuna baadhi ya vitabu ambavyo vimetaja maana hiyo na tutaona huko chini. Kwa man qama ramadhana, yeyote ambaye ataisimama ndani ya mwezi wa Ramadhan kisimamo cha Ramadhan, imanan, hali ya kuwa ana imani, wahtisaban, na hali ya kuwa anataraji malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kisimamo hicho alichokisimama, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ghufira lahu, atasamehewa yeye, ma taqaddama min dhanbihi, yale yaliyotangulia katika makosa yake. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Alhadithu muttafaqun alayhi. Hivyo katika hii hadithi ya sita kuna masala na faida ambazo zimefungamana na hadithi hii ya Abu Huraira, pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man qama ramadhana, yote ambaye atakayesimama kisimamo cha Ramadhan. Almuradu bi Ramadhan, makusudio ya Ramadhan ni huu mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake hupatikana kisimamo kinachoitwa at-tarawih, swala ya tarawih. Yeyote ambaye atakayesimama ndani ya mwezi wa Ramadhan, bimaana akaswali kisimamo cha tarawih. Na katika hichi kisimamo cha tarawih, annasu ala asnaf, watu wapo sampuli na aina mbalimbali. Watu katika hiki kisimamo cha tarawih wapo sampuli na aina mbalimbali.
Minhum, miongoni mwao katika kisimamo hicho cha Ramadhan, man yaqumu min awwali alqiyam ila akhirih, wapo wale ambao wanasimama kuanzia mwanzo wa kisimamo, maana mwanzo wa swala ya tarawih inapoanza mpaka mwisho wa swala hiyo ya tarawih. Wa minhum, na miongoni mwao, man yaqumu min awwalihi, miongoni mwao ambao wanasimama kuanzia mwanzo wa kisimamo cha Ramadhan, thumma yaqta'u salatahu, kisha wapo ambao wanakata swala yao, wanaswali kisha baadaye wanakata swala zao, fayusalluna bi anfusihim, kisha wanaswali wao kama wao. Sasa aina hii ya pili ya yule ambaye anasimama katika kisimamo cha Ramadhan kisha zikawa kama panasalishwa rakaa 20 akawa amechomoka katika zile rakaa, akasali rakaa 8, alafu akakaa pembeni akajisalisha yeye sala za witri. Ulama wanasema jambo hili ni nini? Amrun khata, ni jambo la kimakosa, bimaana haifai, kwa sababu kisimamo cha tarawih ulama wameelezea kwamba kisimamo hichi cha tarawih kina aina mbalimbali, bimaana imethibiti kusaliwa idadi yake ya rakaa kwa sampuli mbalimbali, rakaa 8, bali imethibiti pia rakaa 20, bali kuna baadhi ya ulama kama anavyoelezea Sheikh Abdussalam Ash-Shuwairi hafidhahullah ta'ala kwamba bali inafaa hata kusali zaidi ya nini, zaidi ya hizo rakaa 20. Dalili akasema al-ulama ja'alu hadha al-qiyam, kwamba ulama wamejalia hiki kisimamo cha nini, cha tarawih, min qiyamil laili, kwamba ni katika nini, katika visimamo vya usiku. Na visimamo vya usiku ni kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatu laili mathna mathna, sala za usiku idadi yake ni kusali rakaa mbili mbili. Kwa yule ambaye atakayekuwa amesali katika msikiti ambao kunaswaliwa rakaa 20, basi ni juu yake anyusallia bil kamil, juu yake aswali rakaa hizo zote 20 kwa ukamilifu, na wala asiswali rakaa 8 kisha akaondoka akaswali witri akarudi nyumbani kwake. Hapana, takikana amalize rakaa zote. Kwa hiyo man qama ramadhana, yule ambaye atakayesimama kisimamo cha Ramadhani, maana ameswali kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala, imanan, hali ya kuwa mja huyo ana imani, wahtisaban, na hali ya kuwa anataraji malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo atasamehewa aliyotangulia katika madhambi yake. Kwa hiki kisimamo cha Ramadhan pia ni katika nini? Katika sunna, ni katika swala za sunna, ni miongoni mwazo ni salatu tarawih, bali ni katika sunanu muakkada, sunna ambazo zimekokotezwa. Kwa sawasawa mtu hichi kisimamo cha Ramadhan akiswali nyumbani, jambo hilo linafaa. Ni swala hiyo tarawih kaisali nyumbani inafaa, au akawa ameiswali msikitini pia jambo hilo linafaa. Lakini al-afdal, jambo ambalo lililo bora kwa mja ni nini? An yusalliha fil masjid, ni aiswali hiyo swala ya tarawih akiwa wapi? Akiwa msikitini. Kwa sababu hizi swala za sunna pamoja na ubora wake, swala za sunna hizi ambazo amezielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, bora ya swala ya sunna ni ile ambayo wamekithirisha maswahaba kuifanya, yani. Lakini pia bora ya swala ya sunna ni ile ambayo imeswaliwa kwa jamaa. Imeswaliwa kwa nini? Kwa jamaa. Kwa hiyo pamoja na kwamba hii swala ya tarawih ni sunna, sasa ukitaka kuidiriki kwa usahihi uliokuwa mzuri, basi usiiswalie nyumbani. Bora zaidi ni uiswalie wapi? Uiswalie msikitini. Kwa waliposema imanan, katika haya maneno anasema imanan, maana yake tasdiqan biwa'di llahi ta'ala, hali ya kuwa anasadikisha Biwa'di llahi ta'ala, ahadi za Allah tabaraka wa taala, bithawabi alayhi, alizomwahidi ambao ni bithawabi alayhi, ya kumlipa thawabu katika nini? Katika kisimamo hicho. Kwa hiyo man qama ramadhana imanan, bimaana tasdiqan biwa'di llahi ta'ala, aliyakuwa anasadikisha ahadi ya Allah tabaraka wa taala aliyomwahidi, bithawabi alayhi, ya kumlipa thawabu ya kusimama kisimamo hicho ambacho pia yatakikana iwe ni mwanzo mpaka mwisho pamoja na imamu. Ama kuswali kwa wiziwizi, mtu anaswali anasubiria rukuu, yani anajua hapa imamu anaenda kurukuu, akimaliza aya hii anaenda kurukuu, kisha na yeye anafanyaje? Kisha na yeye anaenda kuunga hicho kiamu mwishoni, kisha naye anarukuu hapo hapo. Huo ni wizi, huu ni wizi, bali huo ni nini? Huu ni mfumo na katika mifumo ya sheitani. Maanake huu ni sheitani anamchezea mtu asali kinyenzenyenze kwa kuvizia vizia. Ihtisaban maana yake talaban lilajri, kwa hali ya kuwa ni mwenye kutafuta ujira. Talaban lilajri, amesimama kisimamo hicho hali ya kuwa mja huyo ni mwenye kutafuta ujira. La liqasdin akhara, si kwa lengo jingine. La liqasdin akhara, si kwa lengo jingine. Min riyain, katika kujionyesha, yani miongoni mwa malengo ambayo si malengo ya huyo muumini. Min riyain, katika kujionyesha, wa ghairihi, na mengineyo, kuwa na taajub, kujiona, kujikweza, si malengo hayo. Talaban lilajri, amesimama kisimamo hicho hali ya kuwa ni mwenye kutarajia ujira. La liqasdin akhara, si kwa lengo lingine. Min riya, katika kujionyesha, wa ghairihi, na malengo mengineyo yasiyokuwa ya kujionyesha. Kwa man qama ramadhana, yoyote ambaye atakayesimama kisimamo cha Ramadhani imanan, hali ya kuwa ni mwenye kusadikisha yale ambayo amemwahidi Allah tabaraka wa taala katika malipo ambayo yanapatikana katika kisimamo hicho, wahtisaban, na hali ya kuwa ni mwenye kutarajia ujira wa Allah tabaraka wa taala na kutafuta ujira wa Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa aliyotangulia katika madhambi yake. Na imekuja riwaya katika Imam Ahmad rahimahullahu taala kwamba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara, atasamehewa aliyotangulia katika madhambi yake. Katika Imam Ahmad ikaja wa ma taakhara, na yale ambayo aliyoyachelewesha. Kwa hiyo makusudio ya madhambi hapa ambayo atakayosamehewa mja huyo ni saghairu dhunub, ni yale madhambi madogo madogo. Saghairu dhunub, atakayosamehewa ni yale madhambi madogo. Lianna alkabira, kwa sababu yale madhambi makubwa la yukaffaru illa bitauba, hayasamehewi madhambi hayo isipokuwa ni kwa nini? Kwa kutubia na kwa kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Alhadithu sabiu an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma walhajju al-mabruru laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Hadithi ya saba, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-umratu ila al-umrati, umra mpaka umra nyingine. Yani mtu ataihiji umra mpaka kuja kuihiji umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, ni kifutio cha madhambi baina ya hizi umra mbili. Al-umratu ila al-umrati, umra moja mpaka kuja kufika umra nyingine, kafaratun, umra hiyo ni kifutio cha madhambi lima bainahuma, madhambi yale yaliyopatikana baina ya nini? Baina hizo umra mbili. Walhajjul mabruru, na hija ambayo iliyokubalika.
Walhajjul mabruru, na hija ambayo iliyokubalika, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo isipokuwa ni pepo. Walhajjul mabruru, na hija iliyokubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hija hiyo haina malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala isipokuwa ni kuingia peponi. Alhadithu muttafaqun alayhi. Fi hadha alhadith, katika hadithi hii ambayo anaisimulia Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-umratu ila al-umra, umra moja mpaka umra nyingine. Katika hadithi hii kuna fawaid, na miongoni mwa faida zake inaonyesha umuhimu wa ibada ya umra, lakini pia umuhimu wa ibada ya hija. Lakini pia hadithi hii inaonyesha kwamba yajuzu lilinsani al-umratu qabla al-hajji, inafaa kwa mwanadamu kufanya umra kabla ya kutekeleza nini? Kabla ya kutekeleza ibada ya hija, inafaa jambo hilo kama anavyosema Imam An-Nawawi katika kitabu chake Al-Minhaj. Kwa hadithi hii inaonyesha pia kwamba inafaa mtu akafanya ibada ya umra hali ya kuwa hajawahi kufanya ibada ya hija. Kwa al-umratu ila al-umrati, umra moja mpaka umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, ni kifutio cha madhambi yale yaliyopatikana baina ya umra hizi mbili. Mfano leo ni mwezi wa Rajab, imeingia Rajab 13. Kwa yule ambaye ataihiji au yule ambaye atakayefanya ibada ya umra leo tarehe 13 ya mwezi wa Rajab mwaka 1440 na ngapi? 47. Sawa. Yule ambaye atakayefanya ibada hii ya umra kisha akafanya umra tena, labda tujalie Shaaban tarehe 13, tarehe 13 mwezi wa Shaaban. Kwa hii umra ambayo ameitekeleza hapa inakuwa ni kifutio cha madhambi ambayo yamepatikana hapa kati na kati, takriban madhambi ya mwezi mzima. Kwa al-umratu, umra moja, ila al-umrati, mpaka kuja kudiriki umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, umra hiyo ni kifutio cha madhambi yale yaliyofanyika baina ya nini? Baina ya hizi umra mbili. Kwa ile umra ya kwanza ndiyo nini? Ndiyo kifutio cha madhambi ambayo yamefanyika baina ya nini? Baina ya hizi umra mbili. Lakini hii ibada ya umra inafanyiwa au inatekelezwa muda wowote ule. Umra yenyewe inatekelezwa muda wowote, maana hata kesho mtu anaweza akaenda katika Baitullahi alharam akatekeleza ibada ya umra. Walhajjul mabruru, na hija iliyokubalika, maana almabrur alladhi lam yukhalituhu shay'un min alma'siya, ni hija ambayo haijachanganywa na chochote katika nini? Katika maasiya. Tunawaona watu wanaenda kuhiji, wakifika huko inakuwa ndo muda nini? Yaani muda wa matangazo, sawa? Au inakuwa ni muda labda wa kutangaza taasisi zao. Nimekosa pa kutangaza mpaka ukatangazie kwenye Kaaba pale. Au inakuwa ndio nini? Muda wa kujikodi, wanafanya ibada, wengine wanapiga mapicha mbele ya Kaaba, sawa. Kwa alhajjul mabruru, hija ambayo alladhi lam yukhalituhu shay'un min alma'siya, hija ambayo haijachanganyikana na chochote katika maasiya. Masala ya taswir ni madhambi hayo, kupiga picha, watu wakapiga selfie, wengine akajipiga na wengine mpaka wanavuka mipaka, wanakuwa wanaimba hadi nashid, anashidi hizo wanazoziita anashidul islamia, wanakuwa wanaziimba mbele ya hija.
Mbele ya nini? Mbele ya Kaaba. Jambo hilo halifai. Sasa hii ni miongoni mwa maasi. Walhajjul mabruru, na hija ambayo iliyokubalika. Sasa wakati gani tutaizingatia kwamba hija hiyo ni hija ambayo ni almabrur, iliyokubalika, kwamba haijachanganyikana na chochote katika maasi? Tunasema nandhur fi hali alhaji baada rujuihi, tunatazama au tutatazama hali ya yule hujaji, wenyewe wanaita alhaji. Haya, hivyo hivyo tutatazama hali ya huyo alhaji baada ya nini? Baada ya kurejea kwake, ana hali gani? Hal huwa mustamirun ila taa, je, yeye ni mwenye kuendelea katika taa? Al huwa rajaa am huwa rajaa min almaasiya, au yeye amerejea katika maasiya. Kwa tutazama hali yake, bimaana mtu akiwa katika ibada ya hija anakutana na watu tofauti tofauti, au tunasema anakutana na watu ambao ni tofauti tofauti katika imani. Kwa kule kuchanganyikana na watu wema kuna athari ambayo lazima iwe imeingia katika nini? Katika moyo wake. Kwa bimaana kana kwamba ile athari aliyoipata lazima atunukishe na sisi aliyotuacha huku, au lazima aendelee nayo huku. Sasa ikiwa atakuja akarejea katika maasi na vitendo viovu, akawa watu wamefanyaje? Amewaletea watu nguo, nguo zimeletwa na alhaji, nguo zimeletwa na nani? Tumefahamiana? Sasa akawa amerejea huku, lakini hamna chochote ambacho tunastafidi na tunakipata faida na tunakiona ni kigeni kutoka kwake yeye, manake lam yataathar bidhahabihi ila baiti llahi alharam, hajaathirika na kule kwenda kwake katika nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Yani amerejea kama alivyoenda, ameenda msela, amerudi msela, hakuna athari yoyote. Tunasema haji yake kwa mujibu wa nini? Wa nadharia yake, haji yake hii sio mabruru ambayo haijachanganyikana na maasi. Kwa alhaj akiwa amehiji tena hija yake hiyo haijachanganyikana na maasi, athari yake itaonekana. Pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo maana yake ni yule ambaye atakayehiji atarejea kama alivyoumbwa na nani? Kama alivyoumbwa na mama yake. Bimaana aliumbwa na mama yake akiwa hana makosa. Umefahamiana? Usiwaze eti alikuwa hana nguo, hapana. Alikuwa hana nini? Alikuwa hana makosa, hana madhambi, hajui nini. Alikuwa yeye ni mweupe. Kwa akienda kuhiji, hija yake ikiwa ni mabrur, atarejea akiwa ni nini? Akiwa ni msafi, hana madhambi, hana makosa. Kwa hawa watu wanaoenda kuhiji hawa mche Allah, sio sehemu za nini? Sio sehemu za kutangaza, kujinadi. Wengine wanafanya mpaka riaa, kuonesha nimeenda kuhiji nini na nini. Haya yote hayatakikani. Unamuonyesha nani? Wewe umeenda kuhiji ili nani ajue kama umehiji? Afu sisi tunapata faida gani? Kwa maana unatuhamasisha, kwa sababu sisi hatujui umuhimu wa hija. Haya yote yafanyaje? Haya yote hayatakikani haya. Kila kitu imekuwa ni riaa. Haifanyiki ibada mpaka riaa, hakifanyiki kitu mpaka riaa, watu wajioneshe. Mambo haya ni yana nini? Yanapunguza tauhidi na yanapunguza ikhlas katika nafasi na katika nafsi ya mtu. Alhadithu muttafaqun alayhi. Alhadithu thaminu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala at-tatha'ubu min ash-shaytani fa idha tathaaba ahadukum falyarudduhu mastataa'. Hadithi ya nane, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, at-tathaubu minash shaitan, kupiga mwayo kunatokana na shaitan. At-tathaubu minash shaitan, kupiga mwayo ile kufumbua mdomo, ile kupiga mwayo unafahamika kama ni mwayo, kama ni mwayo. At-tathaubu minash shaitan, kupiga mwayo kunatokana na shaitan. Fa idha tathaaba ahadukum, pindi atapopiga mwayo mmoja wenu. Fa idha tathaaba ahadukum, pindi atapopiga mwayo mmoja wenu, faliyarudduhu mastataa. Ndio hivyo, faliyaruddahu, rekebisheni hapo, faliyarudduhu makosa ni kopi, rekebisheni. Faliyaruddahu mastataa, basi na ajizuie kadri awezavyo. Idha tathaaba ahadukum, pindi atapopiga mwayo mmoja wenu, faliyaruddahu mastataa, basi na ajizuie kadri awezavyo. Faliyaruddahu mastataa, basi atakikana mtu huyu ajizuilie kadri awezavyo. Kwa katika hadithi hii ya 8, fihi fawaid, ndani yake kuna faida. Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika hadithi hii ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, at-tathaubu minash shaitan, kupiga mwayo kunatokana na shaitan. Bimaana at-tathaubu, kupiga mwayo, sababuhu ash-shaitan, sababu yake ni nani? Ni shaitan. At-tathaubu, kupiga mwayo, sababuhu ash-shaitan, sababu yake ni nani? Ni shaitan. Fa idha tathaaba ahadukum, pindi atapopiga mwayo mmoja wenu. Fa idha tathaaba ahadukum, pindi atapopiga mwayo mmoja wenu, faliyaruddahu mastata, basi ajizuie kadri awezavyo. Na imekuja katika hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu al-utasa, hakika Allah tabaraka wa taala anapenda wale wenye kupiga chafya. Hakika Allah tabaraka wa taala anapenda wale wenye kupiga chafya. Wayakrahu at-tathauba, na anachukia anachukia kitendo cha nini? Allah tabaraka wa taala anapenda kitendo cha kupiga chafya na anachukia kitendo cha kupiga mwayo. Kwa nini Allah tabaraka wa taala apende kitendo cha mtu kupiga chafya na achukie kitendo cha kupiga mwayo? Allah tabaraka wa taala anapenda kitendo cha mja kupiga chafya kwa sababu kitendo cha kupiga chafya dalilun ala nashatu badanihi, ni dalili ya uchangamfu wa mwili wake. Ni dalili ya nini? Uchangamfu wa mwili wake. Ama jambo la kupiga mwayo, dalilun ala kasalihi, ni dalili ya nini? Dalili ya uvivu wake na uzembe wake. Bal dalilun ala imtilai batnihi, ni dalili ya kujaa tumbo lake, anasema kuvembewa, manake ameshiba mpaka amefanyaje? Mpaka amevembewa. Bali pia vile vile ni dalili pia ya nini? Ya uvivu, dalili ya uvivu, bali pia ni dalili ya kubweteka. Sasa mtu anapokuwa ni mvivu, bimaana mja huyu anakuwa ni mbali na kufanya ibada, au basi hata kama atakuwa amefanya ibada, basi haifanyi kwa nini? Haifanyi kwa ukamilifu, kwa nashatu na kwa uchangamfu. Ndio anasema Allah tabaraka wa taala akielezea hali ya washirikina, hali ya wanafiq, wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama akielekea katika swala wanakuwa wanasimama hali ya kuwa ni wenye nini? Wenye uzembe na uvivu. Sema hali ya kuwa ni wenye nini? Wenye uvivu na uzembe. Hii yote ni kwa nini? Ukiangalia mara nyingi mtu akiwa amekaa amebweteka, basi lazima uvivu utamuingia, na mara nyingi akiinuka lazima atapiga mwayo. Fa idha tathaaba ahadukum, pindi atapiga mwayo mmoja wenu, faliyaruddahu mastata, basi ajizuie kadri yawezavyo. Kwa katika hadithi nyingine ambayo anayepokea Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anasema Inna Allaha yuhibbu al-utasa, hakika Allah tabaraka wa taala anapenda kitendo cha mja kupiga chafya. Wayakrahu tathauba, na anachukia kitendo cha mja kupiga mwayo. Fa idha atasa, pindi mja atapokuwa amepiga chafya, fahamida Allaha, kisha akamuhimidi Allah tabaraka wa taala akasema alhamdulillahi, fahaqqun ala kulli muslimin sami'ahu, ni haki kwa kila Muislamu ambaye amemsikia, an yushammitahu, ni haki kwake yeye kumwombea dua, bimaana aseme yarhamukallah. Na hii kusema yarhamukallah, ikiwa pia hiyo alhamdulillah ametoa kwa sauti, sio ametoa kimya kimya afa na kugonga, wewe usikii nimeomba dua, wewe usikii nimemhimidi Allah, toa sauti, sawa. Wa amma tathaubu, na ama kupiga mayo, fa inna ma huwa min ash-shaytan. Mtume anasema akiwa kupiga mayo huko kunatokana na shaitani. Faliyaruddahu mastata', basi na ajizuie kadri awezavyo. Fa idha qala ha, pindi ataposema ha, na katika riwaya nyingine fa idha qala ah ah, yani ile kupanua mdomo ah ah, dhahika minhu shaitan, basi shaitani anakuwa anafanyaje? Anakuwa anamcheka. Na katika riwaya nyingine yadhahaku min fa inna shaitana yadhahaku min jawfihi, hakika shaitan anakuwa anamcheka kutoka katika nani? Katika ndani ya mwili wake, yani ndani ya nini? Ndani ya kolomeo huko kwa tumboni huku, anakuwa ndo amechungulia, anafanyaje? Anakuwa anamcheka. Kwa hili ni jambo la watu kupiga chafya. Kwa tusemi lazimiana na kupiga chafya, hapana, kwa sababu chafya inafanyaje? Inakuja ghafla, lakini hiyo ni dalili ya mtu kuwa na nashat na uchangamfu. Ama kupiga mayo ni dalili ya kuwa na nini? Kuwa na uvivu, bali ni dalili ya kwamba mtu huyo amekumbwa na nani? Amekumbwa na aina ya nini? Aina ya michezo ambayo inasababisha na sheitani. Bali katika hadithi nyingine pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema faliyadha yadahu fi famihi, aweke mkono wake katika nini? Katika kinywa chake, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, au kama Mtume alivyosema. Maana mtu aweke nini? Aweke mkono katika kinywa chake, bimaana asipanue mdomo. Kipanua mdomo anafanyaje? Shetani anakuwa anamcheka. Na katika chafya na kupiga mwayo, watu tena hapa asnafun wamekuwa tena eti wanatengeneza makundi. Kuna kupiga chafya ambako kumekaa katika njia ya Kiislam, tena njia ya Kisunna, na kuna kupiga chafya ambako kumekaa katika njia ya bid'a, bali katika njia ya karaha. Ama huku kupiga chafya huku ambao kumekaa katika njia ya Kiislamu na njia ya Kisunna ni ile kupiga chafya mtu kawaida, chafya tayari imeisha, ndio maana tukaita chafya. Ama kuna lingine haieleweki ni chafya au ni nini. Mwingine akawa anasema kwenye kupiga chafya cha, yani kama anapiga fujo. Sawa, hii ni nini? Hii ni fujo na haya ni maudhi. Bali pia katika mwayo hivyo hivyo, mtu anainuka kama ndo anaamka asubuhi, basi anavuruga na kutingishika kitanda kizima, po, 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 anagonga gonga na ukuta. Hii ni nini? Haya ni maudhi haya. Kwa kana kwamba kuna watu nje huko jirani, chumba cha pili huko, inakuwa ni kero tena. Mtu ameamka, yani hiyo ndo alhamdulillah yake. Ko, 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 ko. Hii ni nini? Haya ni makosa, haya ni maudhi. Yaani shetani hapa ndo wana anacheka, anapiga na vigelegeze na miruzi kama bodaboda, fye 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 fye. Yaani maana umemfurahisha sana, umemfurahisha sana. Anapiga, anacheka na anapiga na miruzi kama bodaboda, fye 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 fye. Kutokana na nini? Yaani unafanyaje hivi? Yaani furaha mpaka imemzidi. Kwa mtu apige chafya tu kawaida, na mtu apige mwayo kawaida, sawa. Ama kwa njia ambazo itakuwa ni kero, basi mtu huyo anakuwa ni anaingia katika makosa, bali inawezekana pia akawa ni mwenye kupata madhambi. Alhadithu tasiu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala as-sa'i 'ala al-armalati wal-miskin kalmujahidi fi sabilillahi wa ahsabuhu qala wa kalqa'imi alladhi la yafturu wa kas-sa'imi la yuftiru, muttafaqun alayhi. Hadithi ya 9, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, as-sa'i ala al-armalati, as-sa'i ala al-armalati, mwenye kufanya haraka, as-sa'i ala al-armalati, mwenye kufanya haraka kwa wajane, mwenye kufanya haraka kuwaendea haraka al-armalati, wajane, wal miskin, na maskini. As-sa'i ala al-armalati, mwenye kufanya haraka ya kuwaendea wajane. Kuwaendea bimaana si kwenda, au kuwaendea si bimaana kuwaingilia. Makusudio hapa ni nini? Kuwafanyia haraka kwenda kuwasaidia, kwenda kuwapa nini? Kwenda kuwapa chumo, kuwapa mahitajio, kuwapa nini? Mahitajio. Mwenye kufanya haraka kwenda kuwapa mahitaji al-armala, wajane, wal miskin, na watu ambao ni maskini. Mtu huyo kalmujahidi fi sabilillah, ni kama yule mwenye kupigana jihadi katika njia ya Allah. Kalmujahidi fi sabilillah, mtu huyo ni kama mwenye kupigana jihadi katika njia ya Allah. Wa ahsabuhu qal, Abu Huraira anasema na ninamdhania yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema. Wa ahsabuhu qal, na ninamdhania Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wakal qaimi, na ni kama mwenye kusimama, alladhi la yafturu, ambaye hachoki. Wakal qaimi, na ni kama mwenye kusimama, maana mwenye kusimama nini? Mwenye kusimama kisimamo cha usiku, qiyamul layl. Wakal qaimi, na ni kama mwenye kusimama, alladhi la yafturu, ambaye hachoki. Wakaswaimi, na ni kama mwenye kufunga. Wakaswaimi, na ni kama mwenye kufunga, la yuftiru, ambaye hafanyaje? Ambaye hafungui, bimaana yeye kila siku anafanyaje? Anakuwa ni mwenye kufunga. Wakasaimi, na ni kama mwenye kufunga, la yuftiru, ambaye hafungui. Muttafaqun alayhi. Wa fi hadha alhadith, katika hii hadithi ya 9, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, as-sa'i ala al-armalati, bimaana alkasibu ala al-armalati, yule mwenye kuwachumia armala. Sema al-armala tunasema ni nani? Al-armala tunasema ni almar'atu allati la zawja laha, ni mwanamke ambaye hana mume. Al-armala tunasema ni azauja, anasema almar'atu allati la zawja laha, au tuseme ni azaujatu, mke, allati, mke ambaye la zauja laha, hana mume. Maana yake inakuwa ni nani? Ni yule ambaye amefiwa na nani? Amefiwa na mume wake. Kwa tukisema al-armala maana yake ni nani? Bimaana ni al-faqir, ni mtu ambaye ni nani? Ni fakiri. Al-armala bimaana al-faqir al-muhtaj, mwenye kuhitajia. Wama sababu alladhi, na ni sababu gani ambayo sababaha, imemsababisha yeye ila ihtiyaj, kuhitajia.
Ni sababu ipi ambayo imemsababisha yeye mwanamke huyo kuhitajia? Asababu, sababu, alladhi sababaha, ambayo imemsababisha yeye, ila ihtiyaji hadhihi nafaqa walkasba, sababu ambayo imempelekea yeye kuhitajia haya matumizi na kuhitajia chumo kutoka kwa huyo muumini na huyo Muislamu, tunasema ni nini? Fuqdanu zawjihi au fuqdanu zawjiha, ni kukosekana nani? Kukosekana mume wake. Sababu iliyopelekea ni huyu mwanamke kukosa nani? Kukosa mume wake. Imma bisababil mauti, ima iwe ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kifo. Inawezekana kilichompelekea kukosa nini hayo anayoyahitajia yeye, sababu iliyompelekea ni kukosa mume. Tena mume wenyewe namna ya kumkosa ni amefishwa, kwa hiyo akawa ni nani? Akawa ni armala almuhtaj, mwenye kuhitajia mjane. Kwa asai ala alarmalati, mwenye alkasib, ni maana mwenye kumchumia mwanamke mjane, yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kumchumia mwanamke mjane, bimaana anampa matumizi, anatafuta kipato, hela, kisha anakumbuka kuna mwanamke fulani katika nyumba fulani ni mjane, kwa akawa yeye anafanyaje? Anaenda kumsaidia mjane huyo. Mefahamiana? Kwa malengo yoyote yale, sawa? Kwa malengo yoyote yale, maanake isiwe ni malengo ya nini? Isiwe ni malengo ya shari. Mefahamiana? Isiwe ni malengo ya nini? Isiwe ni malengo ya shari. Ni maana inawezekana ikawa ni nini? Kumpendezesha mwanamke huyo ili afanyaje? Ili amuoe. Kwa tukisema kumtumia haimaanishi ndo lazima mpaka aende pale pale akae naye si nini, hailazimishi kuwa hivyo, bali kinacholazimisha ni nini? Yeye kumpelekea, kwa bimaana ya kwamba yawezekana hata akampa mwanaye, sawa? Kwa mwanamke na mtoto, yawezekana akampa mwanaye kama chukua hichi peleka nyumbani. Umefahamiana? Chukua hichi peleka nyumbani. Kwa hivyo hailazimu eti mpaka ampe yeye mubashara moja kwa moja, hailazimu kuwa hivyo, bali yawezekana hata kufanyaje, kuwatumia watu. Inawezekana pia kufanyaje, kuwatumia watu, kama ni mke wake labda, chukua mke wangu peleka hichi. Umefahamiana? Hasa fikra ambazo mke atakazokuja nazo unamwambia ndio hizo hizo, yaani ambazo atakazozileta unamwambia kama turidina, kama unavyotaka hivyo hivyo. Si unadhania labda nataka kuongeza mke wa pili au mke wa ngapi au mke wa ngapi? Naambia basi ni hivyo hivyo. Tumefahamiana? Lakini akiwa ni mwanamke wa kheri, yote nakubali kwamba hata kama nakusudia kufanyaje kuongeza mke wa pili, unanipa mimi nimpelekee, sawa. Lakini kama unasaidia, unaamua kumsaidia kiungwana pia ni nini? Ni kheri. Tumefahamiana? Kwa hailazimu kumpa huyo mjane hayo matumizi au kumpa hicho kipato kwa ajili ya kula yeye na familia yake na wanaye, hailazimu mpaka wawe wanakutana. Tumefahamiana? Hailazimu kuwa hivyo. Kwa asai ala al-armalati, mwenye kumpa chumo, mwenye kumpa matumizi na mahitaji mjane, wal miskin, na mtu ambaye ni miskini. Miskin hapa nikitaja hii neno miskin wanaingia wote wawili, bimaana almiskin wal faqir, wanaingia wote wawili, maskini pamoja na nani? Maskini pamoja na fakiri. Lakini akitajwa maneno yakawa ni mawili tofauti tofauti, ikatajwa neno faqir, alikatajwa neno nini? Ikatajwa neno maskini, inakuwa ni alfaqiru ashaddu hajatan min almiskin. Kwa inakuwa fakiri huyu ashaddu hajatin min almiskin, fakiri anakuwa ni mwenye haja kubwa zaidi kuliko nani? Kuliko maskini. Tumefahamiana? Kwa inakuwa maskini huyu ni yule ambaye yajidu ma yakfihi, anapata kile ambacho kinamtosheleza, sawa. Wala yajidu ma yughnihi thumma yafdhulu, kwa hapati kile ambacho kinamtosheleza kisha kikawa na ziada, yani kikazidi. Huyu ni nani? Huyu ni maskini. Kwa siku labda anahitajia mlo gharama yake shilingi 10,000. Kwa katika mihangaiko yake Anapata hiyo hiyo 10,000 na wala haweki akiba katika nini? Katika hazina yake. Ama huyu ambaye ni fakir, yajidu aqalla ma yahtaju, anapata chini ya kile ambacho anachokihitaji. Mfahamiana? Huyu anakuwa ni nani? Ni fakiri. Mlo wake kwa siku ni 10,000, lakini anachokipata yeye ni shingapi? Anapata 5,000, anapata 7,000, chini ya kile ambacho ni mahitaji yake. Kwa hiyo kama hapa limetajwa neno miskini, makusudio ni nani? Maskini pamoja na nani? Na fakiri. Kwa mwenye kuwapa chumo, kuwapa mahitaji na matumizi watu hawa, kalmujahidi fi sabilillah, malipo yake, ujira wake ni kama yule mwenye kupigana katika njia ya Allah, jihad, ambao ni nini? Mtume alayhi salatu anasema hivi, wadhirwatu sanamihi aljihad, si ndio? Na kilele chake hiyo dini ya Uislamu ni nini? Ni jihadi, maana ni daraja iliyokuwa ya mbali zaidi, ni jambo muhimu zaidi katika dini yetu hii. Wa ahsabuhu qal, na ninamdhania yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wakalqaimi alladhi, na ni kama mwenye kusimama, alladhi, ambaye la yafturu, hachoki, miguu inavimba lakini yeye hachoki kusimama, anaendelea tu kusimama, ujira wake simama visimamo na swala za sunna mbalimbali. Sana maksudio hapa ni nini? Alqiyamul layl, kisimamo cha nini? Kisimamo cha usiku ambacho ujira wake ni mkubwa, pale ambapo anaelezea Allah tabaraka wa taala kwamba yeye anashuka katika nini? Katika mbingu ya dunia, kisha anakuwa anawauliza waja wake kwamba ni nani ambaye ni mwenye kumuomba amtatulie shida zake. Wakasaimi, na malipo yake ni kama yule mtu mwenye kufunga, la yuftiru, kisha akawa afungui tena. Funga yenyewe hii ni nini? Siyamu Daud alayhi salatu wassalam, ni funga ambayo ni ya Nabiyullahi Daud, funga ambayo ndiyo ya mwisho kuielezea Mtume kwamba ikiwa sa mtu atashindwa, ana hamu sana na kheri hii ya kufunga, basi afunge nini? Afunge siyamu Daud, afunge funga haya Nabiyullahi Daud. Alhadithu muttafaqun alayhi. Alhadithu alashir, hadithi ya 10, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha wala ghammin hatta ash-shawkata yushakuha illa kaffara Allahu biha khatayahu, muttafaqun alayhi. Hadithi ya 10 ni kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma yusibu almuslima min nasabin, haimpati muislamu katika tabu ya aina yoyote ile. Ma yusibu almuslima min nasabin, haimpati muislamu katika tabu ya aina yoyote ile, wala wasabin, wala maradhi na magonjwa ya aina yoyote ile. Ma yusibu almuslima, haimpati muislamu min nasabin, katika tabu ya aina yoyote ile, tabu, shida ya aina yoyote ile, wala wasabin, wala maradhi, apate muislamu maradhi ya aina yoyote ile, wala hammin, wala huzuni, wala hazanin, wala huzuni, wala adha, wala udhia wa aina yoyote ile, wala ghammin, wala huzuni, hatta shaukata yushakuha, hata mwiba unaomchoma, hatta shaukata yushakuha, hata ule mwiba unaomchoma. Shaukati, shaukata ndo sawa. Hatta shaukata yushakuha, hata, yani hata ule mwiba unaomchoma, illa kafara Allahu biha, isipokuwa Allah humsamehe biha, kupitia mwiba huo, min khatayahu, miongoni mwa makosa yake.
Katika hii hadithi ya 10 anasema Abu Huraira, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma yusibu almuslima min nasabin, haimpati muislamu katika taabu ya aina yoyote. Nasabin maana almashaqa, taabu, walmusiba, wabtila, tabu, dhiki, misiba, matatizo. Wala wasabin, wala maradhi na ugonjwa wa aina yoyote ile. Wala wasabin bimaana wala maradhin, wala maradhi ya aina yoyote yale hayampati muislamu. Wala hammin, wala ham. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam ametaja maneno ambayo ni takriban maneno manne ambayo ni mutaqaribul maana, maneno ambayo ni yenye kukaribiana katika nini? Katika maana zake. Kwa haimpati muislamu taabu ya aina yoyote, wala wasabin, wala maradhi ya aina yoyote, wala hammin, wala huzuni. Kunasema alhamu, huzuni. Alhamu ambayo ameisema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makusudi yake tunasema alhazanu amma sayaqa'u, ni huzuni kunako yale ambayo yatayotokea. Sawa, alhazanu amma sayaqa'u, huzuni katika yale mambo ambayo yatakayotokea, min ahwali dunia, katika tabu za dunia. Yani huzuni ambayo anayoipata mja katika yale ambayo yatayotokea, min ahwali dunia, katika tabu za dunia. Mfano ni mja ambaye ameahidiwa kufanyiwa adhabu fulani. Ni mja ameahidiwa kufanyiwa adhabu fulani. Kwa ile huzuni anayokuwa anayoipata ni mja, yani labda tujalie mfano ni mtoto kamkosea mzazi wake. Kwa mzazi wake akasema, wewe bwana sikuadhibu. Na huwa wazazi wetu hawa Allah awahurumie, wana huruma sana. Hakupigi ukiwa na njaa, kutaka ushibe vizuri ili nyama zifanyaje, nyama ziwe zimenenepa vizuri. Kwa inakuacha unakula ile kosa lako, anakwambia mimi sikupigi mpaka ule. Kwa unakula vizuri, kisha baadaye unafanyaje, ndo anakuadhibu. Sasa ile huzuni ambayo unakuwa nayo wakati ule kwamba da, ni kweli nakula, lakini baadaye kuna nini? Kuna mikwaju na bakora. Ile huzuni ambayo unayokuwa unaiwaza kwa lile jambo ambalo litalotokea baada yake. Huu ni mfano tu. Umefahamiana? Huu ni nini? Huu ni mfano. Kwa ile huzuni ambayo unayohuzunika kwa lile jambo litakalotokea mbeleni, huzuni hiyo yusamma alham. Huzuni hiyo inaitwa ni alham. Tunasema alhazanu fima sayaqa'u, huzuni kunako yale ambayo yatakayotokea, min ahwali dunia, katika tabu za dunia. Wala hazani, wala huzuni. Sasa hii alhazan tunasema hazan ambayo ameitaja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasema alhazan fil umuri alhadir, ni huzuni katika mambo yaliyopo, yani haya ambayo unayo yahuzunikia sasa hivi, haya ambayo unayofanyaje, unayoyahuzunikia sasa hivi. Hii ndiyo nini? Hii ndiyo huzuni ambayo ndio huzuni ya Kiswahili tumeizoea. Mfano wake tunajalia labda ni kuna kheri ambayo ulikuwa unaitarajia kwamba bwana wahi msikitini, kuna darsa inaendelea na shekhe kule anagawa vitabu, tumefahamiana. Kwa umefika pale, unafika pale unamuuliza mmoja katika watu pale msikitini, nimeambiwa hapa kuna darsa na vitabu vinafanyaje, vitabu vinagawiwa. Naambiwa bana, umefananisha majina, si msikiti huu, ni msikiti ule. Kwa ile huzuni katika ile tukio ambalo limekupata hivi sasa, ile huzuni ambayo unaokuwa nayo ile inaitwa nini? Alhazan. Bimaana alhazan bimaana ni huzuni katika nini? Katika mambo yaliyopo hivi sasa. Wala adha, wala haumpati Muislamu udhia wa aina yoyote. Maana udhia min ghairihi, kutoka kwa Muislamu mwenzie amemuudhi, Amemkera. Imefahamiana ule udhia ambao anaupata na kule kukereka anakokupata. Wala ghammin, wala gham. Hii gham pia ni aina ya huzuni, lakini almuradu bil gham, makusudi yake ni nini? Alhazan fi ma madha min ahwali dunya, ni huzuni katika yale mambo yaliyopita katika tabu za dunia, katika tabu za dunia. Nasema alhazan fi ma madha min ahwali dunya, ni huzuni katika mambo yaliyopita katika tabu za dunia. Yani bimaana unakuja ni nyumba ya mja imefanyaje? Imeungua. Kwa kila akikumbuka ile nyumba yake imeungua, ile huzuni anayokuwa nayo, au kila akikumbuka jambo fulani, si biashara yake imeenda ndivyo sivyo, ile huzuni anayokuwa nayo ni nini? Ndio inaitwa algham. Umefahamiana? Kwa huzuni hii, pamoja na kwamba hapa Mtume ametaja aina mbalimbali za huzuni, sasa mtu ndio isiwe ndio nini? Ndio isiwe ni jumba la huzuni, ukawa ndio Abul Hazan, baba wa huzuni, zikija unazipokea, zikija unazipokea. Si makusudio hayo. Bimaana hii ni yale mambo ambayo yamekuwa yanafanyaje, yanaupa dhiki moyo wako. Maana kuna mengine achana nayo, qaddara Allahu wa ma shaa faal, yani usiwe na yakaribisha. Kumbuka pia Mtume alayhi salatu wassalam anasema kama mtu aseme qaddara Allahu wa ma shaa faal, kwamba Allah amekadiria na kila anachokitaka anafanya, au bali aseme qadrullahi, qadrullahi, kwamba nini? Hii ni qadari ya Allah na kila anachokitaka Allah anafanyaje? Anafanya. Kwa hiyo sana nini? Ndiyo Abul Hazan wa Baitul Hazan, nyumba ya huzuni. Yani anafanyaje? Unaipokea. Ikiwa unazipokea utazirudisha vipi? Chumba kikijaa kitanzi, ndio matokeo yake hayo. Unapokea, zikijaa huzuni, mwisho wa siku ndo mtu anaona kaa peke yake, kachukua kamba anaenda kujinyonga. Kwa nini? Huzuni amezikaribisha mno. Kwa hizo huzuni pia uziambie qaddara Allahu au qadrullahi wa ma shaa faal, au qadarullahi, qadaru sio qadri, qadarullahi wa ma shaa faal, kwamba hii ni qadari ya Allah na kile ambacho amekitaka Allah anakifanya. Hatta shaukata yushakuha, hata ule mwiba unaomchoma huyo mja, sawa, kwa hizo tabu zinazompata, maradhi yanayompata, hata ule mwiba unaomchoma, illa kafara Allahu biha, isipokuwa Allah humsamehe, humfutia kupitia mwiba huo, min khatayahu, miongoni mwa nini, mwa makosa yake, bimaana yale ambayo ni nini, madhambi na makosa madogo madogo. Allah tabaraka wa taala afanyaje? Anamfutia madhambi. Ukilewa kutoka Abdullah ibn Sirin rahimahullahu taala, kielezea kwamba pale ambapo alipokuwa amechomwa na mwiba, kisha akaushika ule mwiba kautoa katika mguu wake, kisha akawa anauambia, hakika wewe mwiba, ninajua huko kunichoma kwako ni kwa sababu ya mimi nimefanya maasi, nimefanya dhambi ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo maana ya kwamba Allah tabaraka wa taala lile dhambi ambalo amelifanya mja wake kwa katika aina mbalimbali na mukafirati dhunubi wal khataya wal maasiya, katika aina mbalimbali vyenye kumfutia mja wake huyo madhambi, Allah akajalia hata huu mwiba ambao unaofanyaje, unaomchoma, inakuwa ni sababu ya nini? Kumfutia madhambi yake, kama hapo anavyotuelezea Abdullah ibn Sirin rahimahullahu ta'ala anhu. Kwa hivyo pia sasa ndio isawe, ndio isiwe ni nini, isiwe ndo mchezo, ndo mchezo sasa mkawa mnarundika miba barabarani, kuna watu wana madhambi bwana, kuna bidi tuweke hapa ili fanyaje, mijitu ichomwe chomwe hata kidogo iwe ni micha Mungu. Nasema hapana, si hivyo bwana, si hivyo. Makusudio si nini? Makusudio si haya, makusudio si haya. Bimaana ni mwiba ambao wewe ndio umejificha, mja hajauona, amepita, amejichoma kwa bahati mbaya, sawa, amejichoma hapo. Kwa hiyo si ndio huo unaweka miiba katika njia, bali utarejea kwenye nini? Kwenye makosa ambayo anafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba miongoni mwa imani nini? Imatatul adha ani tariqi, kuondoa udhia njiani.
Nifahamiana. Kwa maana hiyo ukikuta njiani mwiba ondoa, usiseme hapa Allah amekadiria uje umchome fulani, kwa ngoja niache. Kwa kama ni wakuja kumchoma usingeuona wewe, ungeupita ungekuja kumchoma mlengwa. Kwa hiyo wewe umeuona, Allah amekujalia hiyo ni kanini katika vifutio vya madhambi, toa ili ufutiwe madhambi. Ama hapa atapita fulani au nyuma huko nimeacha grupu la walevi wa Kiislamu, kwa hiyo waje wapite hapa wachomochome wewe kidogo, fanyaje dhambi za pombe zipunguze. Tunasema hapana, wewe ondoa ule mwiba, Allah tabaraka wa taala atawajalia na atawafanya hawaja hawa waweze kurejea na kutubia kwake yeye kunako yale madhambi ambayo wamekuwa wakiyafanya. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.